Hujambo mwanamichezo mwenzangu, ni nakusalimu kwa lugha ya kisporti kabisa bana, nakukumbusha tu usisahau kusubscribe kwa wakati ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana, taarifa mbaya mitaa ya Msimbazi juu ya kocha Abdelhak Benchikha, na tumeshuhudia mchezo wa dabi, kocha huyo akipoteza mbele ya watani wa jadi Young Africans ambao wameweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Sasa taarifa zilizoko huko Msimbazi ni mbaya zaidi juu ya kocha Abdelhak Benchikha hivi sasa, kwani tukumbuke wakati kocha Abdelhak Benchikha anatambulishwa viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba, moja ya ajenda yake ni kuimarisha kikosi na kufanya mabadiliko ndani ya kikosi hicho kiwe tishio katika soka la bara la Afrika. Sasa taarifa za ndani kabisa kupitia vyanzo vya siri vinasema kuwa kocha Abdelhak Benchikha ameweza kuwasilisha barua ya kuhitaji kuondoka ndani ya viunga hivyo wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa hiyo kutoka vyanzo vya ndani vya siri vinasema kocha Abdelhak Benchikha ataondoka na wasaidizi wake, kwani tukumbuke kocha Abdelhak Benchikha ambako alitambulishwa Novemba 23 mwaka 2023, yani mwaka jana. Alikuja na kocha wawili, kocha fitness lakini pia kocha msaidizi, ambaye kocha wa fitness anajulikana kama kocha Kamal, lakini pia msaidizi wake alikuwa anajulikana kama Faridi. Hao wote alikuja nao kutoka nchini Algeria, ambao anasema ameshafanya nao kazi takribani miaka 7 mpaka 10. Hiyo ndo taarifa mbaya zaidi kwa kocha Abdelhak Benchikha kuhitajika kuondoka. Lakini moja ya klabu ambayo ni source ama ni chanzo cha kocha huyu kung'atuka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba basi ni klabu ya pale nchini Misri ambayo inajulikana ni kama Zamalek, ambayo ni mahasimu wakubwa wa timu ya Ahly ya pale nchini Misri, ambao timu hiyo imeweza kuweka ofa nono mezani kwa kocha Abdelhak Benchikha ikihitaji huduma yake kwa msimu unaofuata na iko tayari kuvunja mkataba wake ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba ili kupata saini yake kujiunga na miamba hiyo ya huko Misri ambayo yenyewe iko shirikisho. Na tukumbuke kocha Abdelhak Benchikha kabla ya kuja mitaa ya Msimbazi alikuwa akiinoa USM Alger na baadaye kuachana nayo, na tukumbuke USM Alger alifundisha kwa mafanikio makubwa akiwapa kombe la shirikisho ambalo hivi sasa limefutwa na CAF, lakini pia aliwapa Super Cup ambayo fainali yake ilichezwa kule nchini Saudi Arabia. Sasa hiyo ndo taarifa mbaya bana. Yapi maoni yako juu ya kocha Abdelhak Benchikha kung'atuka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kuendana na mwenendo wa klabu hiyo bana? Usisahau kusubscribe, shusha maoni yako, share, like na comment. Bye bye.